Nielewe wazazi wenzangu, tumezoea siku hizi tunataka kuwalea watoto wetu kama ufugaji wa kuku wa broiler. Tunawapumbaza watoto wetu, tunawafanya watoto wa kudekadeka, watoto wa kulialia. Lakini Kaizirege nimesikia hawawalei watoto kimayai mayai, wanawafundisha na masuala mengine kwamba ukifanya vibaya utapata tuzo hasi, yani negative reinforcement kwa lugha ya Kihaya. Na kwa wale waliosoma taaluma ya ualimu wanajua tuna tuzo za aina mbili, tuna tuzo hasi na tuzo chanya. Mtoto anapofanya vizuri kwenye elimu, kwenye mitihani amefaulu vizuri, wanampa tuzo chanya, watampa zawadi labda kalamu au daftari. Na siku hizi wazazi wengine wanawapa na zawadi nyingine, labda atamtoa hapa, wale wenye uwezo watasema nataka nikupeleke hata London pale Uingereza, uende ukaangalie mechi moja ya Manchester pamoja na Chelsea. Atampa tuzo hasi, tuzo chanya, yani positive reinforcement. Na akifanya vibaya mtoto pia tunampa tuzo hasi, tunaweza tukampa kiboko, tunaweza tukamfinya kidogo masikio ili kusudi aweze kusikia, na kumbuke kwamba akifanya vibaya kuna adhabu. Baadhi ya wazazi siku hizi wamekuwa wanataka kuwadekesha watoto wao, hawataki kuona watoto wanaguswa. Akiguswa kidogo wanakimbia, pengine unasikia umekwenda polisi kwa kina mzee Malimi. Tuacheni tabia ya kuwalea watoto kama kuku aina ya broiler. Tunasababisha taifa liwe na watu ambao hawawezi kulihudumia, hawawezi kuwa wazalendo kwa taifa letu. Tunatengeneza kizazi cha watu ambao hawawezi kulijenga taifa letu huko baadaye. Tutakuwa na watoto wa kudekadeka.
Tunahitimisha safari ya miaka 6 kwa ngazi ya kidato cha sekondari. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetulinda toka tulipoanza kidato cha kwanza na baadaye kuhitimu kidato cha 4. Tunamshukuru zaidi kwa kutulinda katika ngazi nyingine ya kidato cha 5 na 6 ambayo ndio hii leo tunaikamilisha. Safari ilikuwa ndefu sana na yenye changamoto nyingi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeivuka salama. Tunawaasa wadogo zetu mnaobaki, mtulie na msome kwa bidii. Kuweni na nidhamu, tumieni muda wenu wote katika masomo. Acheni kupoteza muda kwenye mambo yasiyo na tija. Tangulizeni Mungu katika safari yenu ya masomo, mtafanikiwa.
Ni hatua kubwa sana mmepita, hasa katika nyanja za elimu, kwa sababu miaka ya kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita ni mingi sana, ni miaka takribani 10 na kitu. Kwa hiyo ni safari kubwa sana mmeipiga, hongereni. Lakini mnakwenda kukaa mtaani kwa muda. Ni waase mpende kutumia ule muda ambao mtakwenda kule mtaani kutafakari, kujitathmini, kuchunguza ndani yenu vipaji ama mambo ambayo mnadhani mnaweza mkayafanya ambayo yanaweza kuleta tija kwa taifa letu la Tanzania.